Kaona kwamba Mtangani ni mahali ambapo naweza anza huu mchezo, kwa sababu nilikuwa nimeangalia kwamba Mtangani kulikuwa na visa vya uhalifu vyenye vinaendelea. So nikakaa chini nikaona nitafanya nini ili kusaidia hii hali, nikaona at least ni introduce huu mchezo wa taekwondo. Nashukuru saa hii kwa sababu toka nianze huu mchezo nimepata feedback kwa wazazi kwamba watoto wao wamebadilika. Wengi walikuwa wana tabia mbaya, wengine walikuwa wanarandaranda mtaani ovyo. Mipango yangu ya baadaye ni kwamba kupitia huu mchezo wa taekwondo, naomba kama itawezekana hao watoto niwashikilie, nipate wahisani wenye watanishikilia mkono ili wakianza kwenda mashindano wakuwa watapata certificates.
Siku hizi kuna haya makundi ya vijana ambao wanaitwa maoza ambao sasa kila mahali ni kama wameenea kila mitaa siku hizi. Sasa watoto wenyewe sasa wakijibidisha na mradi huu wanaweza kuwa dakika za mwisho wakajisaidia huko njiani wakipambana na hao vijana.
Vijana walikuwa wameharibika na pia still bado wameharibika, lakini tunaomba mwalimu vile ameanza huu mradi, na mimi kama mzazi, juu hata niko na watoto wawili, na saa hii kulingana vile nikiwauliza wenyewe wanasema kwamba wako na ile self defense. Kama mzazi ningesisitiza wazazi wa wenzangu hapa kwa kijiji cha Mtangani, tulete watoto wetu hapa.
Kuhusu mchezo, ningependa kuambia wazazi wenzangu ni mzuri. Kitu cha kwanza, mtoto atakuwa na nidhamu. Cha pili, mtoto atakudefense wewe kama mzazi kwa security. So that's why tuko hapa tunafundisha watoto, hatutaki wale maoza. Unajua maoza hakupata wale wanafunzi walimu wa kuwafundisha, lakini that's why tumechukua hao wadogo tuanze kuwafundisha vile wanaweza kuishi, cause hao ndio jamii yetu ya kesho.